Madarasa mengi, tuna masomo hapa nimeandika ya si chini ya 23 ya kuanza nayo, lakini masomo zaidi yatakuwa masomo 31. Tulishafanya la kwanza sabuni ya kipande, tukafanya sabuni ya unga, na hii saizi tunafanya sabuni ya magadi. So bila kupoteza muda tuandike vifaa ambavyo vinatumika katika utengenezaji wa sabuni ya magadi. Na nitajadili tu issue ya vifaa na issue ya gharama, kwamba kiasi gani kiasi gani. Leo tunafanya sabuni ya magadi. Kwa mtu ambaye anataka atengeneze sabuni ya magadi, kuna vifaa anatakiwa awe navyo, si chini ya vifaa vitano au vifaa sita. So mimi nita analyze vyote, nita analyze na bei zake. Kwanza kabisa caustic soda, hii itakuwa kitu cha kwanza ambacho kitatumika. Pili, natakiwa awe na mafuta, na kitu tunachokiandika hapa ni kitu ambacho kwa mtu ambaye anataka atengeneze kwa kiasi kidogo zaidi, yani atengeneze sabuni ambayo itakuwa kwa ajili ya kujifunza au kwa ajili ya matumizi ya nyumbani madogo madogo. Mafuta nilishaelezea katika video ya kwanza niliyoelezea sabuni za kipande, nikasema mafuta ya mise, mafuta ya mawese, mafuta ya mbosa, mafuta ya nazi, kuna castor oil, so whatever. Wewe mwenyewe angalia mafuta gani unataka, lakini mafuta ambayo tunahitaji ni mafuta ambayo yana sifa ya kuganda. Mafuta ya nyama yote yanafaa na mafuta ya maua. Na kitu cha tatu tutakuwa na sodium silicate. Hii ndio itakuwa namba 3 ambayo itatumika katika sabuni za magadi. Whatever, kama mtu ambaye hatakuwa sodium silicate hana, basi atumie sulfonic acid. Nadhani hiyo kanuni unaifahamu, lakini kama hujui basi tumia hii ya kwanza sodium silicate ambayo ndio known, wengi sana wanatumia hii kwa sababu ni famous. Na kitu kingine itakuwa na glycerin, hii ni kama malighafi ya 4. Kwa mtu ambaye hana glycerin basi atatumia CDE au CDEA. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinatumika. Kwa ni mbadala. Kama utatumia sodium silicate itaendana na glycerin. Kama hautatumia glycerin utatumia CDE, basi itaendana na sulfonic acid. Na kitu cha tano ambacho kitatumika, tutakuwa na issue ya rangi na perfume. Rangi na perfume. Sina haja ya kuelezea sana kuhusu rangi na perfume kwa sababu rangi inaeleweka, inafanya attractiveness ya sabuni, sabuni inaonekana vizuri, inaonekana vipi. Na perfume inafanya harufu, sabuni inukie vizuri. Na kitu cha mwisho na cha sita tutakuwa na magadi soda, kwa sababu zinaitwa sabuni za magadi, basi wengine wanatia na magadi soda, lakini wengine pia hawatii. Kwa hiyo ni vitu sita tu, of course unaweza ukatumia hivi hapa na ukatengeneza sabuni ikaja kuwa nzuri, ukajikomboa kutokana na janga moja la umaskini. Tutakuwa na bei hapa. Caustic tunaweza kusema kwa shilingi 4,000, tukasema mafuta kwa shilingi 10,000, alafu silicate tukaweka shilingi 5,000, tukaweka CDE kwa shilingi 2,500, alafu tukaweka perfume na rangi au perfume tuachane nayo, tuweke rangi tu kwa 1,000, na magadi soda ambayo itakuwa ni shilingi 4,000. Sasa tujumlishe tupate toto kwamba anataka atengeneze, je, kwa vitu vyote hivi anatakiwa aanze na bei gani? Nitakuwa calculator yangu hapa. Caustic tulisema shilingi 4,000 plus caustic soda 4,000, mafuta itakuwa lita mbili, 10,000 T shilling, then plus 3,000 plus 2,500, jumla itakuwa 5,500. Jumlisha hapo na plus rangi ya buku plus na 4,000 hiyo hapo. Yeah, tumepata 24,500. Okay, kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka aanze, basi anatakiwa aanze na shilingi 24,500 ili aweze kutengeneza sabuni za magadi kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Na vitu kama hivi inawezekana kuvipata kupitia namba yangu ya simu 0684863138. Namba hii ipo WhatsApp, vile inawezekana kaipigia kwa maswali zaidi, kujifunza zaidi, inawezekana kaipigia namba hii. Na mwisho kabisa napenda kuelezea kwa ambao wanataka sasa kujifunza kutengeneza kabisa hivi vitu, kuna soft copy za vitabu ambazo zinaelezea kwa kina kwamba anza hiki, fanya hiki, eka kiasi gani, kiasi gani. Hapa sisi tunahitaji tu vifaa kwa juu juu, lakini nadhani wengine inawasaidia vile vile. Of course mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kwa maswali nipigie namba hiyo hapo. Kwa changamoto mbalimbali nipigie namba hiyo hapo. Tutakutana katika episode inayofuata ambayo itakuwa ni issue ya sabuni za tiba. Don't watch.